Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema kwamba kuwepo kwa makundi ya wapiganaji ndiyo njia pekee ambayo wataweza kupambana na Israel. Bwana Araghchi amesema kwamba makundi ya wapiganaji ndiyo suluhu pekee ambayo itawezesha Israel kutovamia maeneo ya mataifa mengine. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, ameeleza hayo katika andiko lililochapishwa katika gazeti la Al-Akhbar la Syria kwamba makundi ya wapiganaji ndio suluhu pekee kwa vijana wa eneo hilo katika kukabiliana na uvamizi wa Israel katika maeneo yao. Araghchi amesema aina ya uwepo wa makundi ya wapiganaji siku zote huendana na mahitaji ya wakati, uwezo na suluhu, na akabainisha kwamba makundi ya wapiganaji yatajengeka katika fikra za akina baba na akina mama na kutumiwa kwa sura mbalimbali kwa mikono imara ya vijana wa Mashariki ya Kati. Katika sehemu nyingine ya makala hiyo, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran ameashiria matukio hivi karibuni ya Syria baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad, na akaandika kwa kuhoji ni nani anayehusika na uvamizi unaofanywa na Israel katika ardhi ambayo inapapatuana ndani yake na hali kuwa ngumu na kuanguka utawala mmoja na kuzaliwa utawala mwingine. Araghchi ameendelea kueleza kuwa hii leo Syria iko kwenye mtihani mgumu, na akaongeza kuwa njia ya kuinasua kwenye kinamasi kilichopo, kuendelea kupeperusha bendera ya uhuru na kuheshimu fahari na heshima ya taifa la Syria ni kudumisha mshikamano na moyo wa kuishi pamoja miongoni mwa vizazi vya ardhi hiyo kupitia chaguzi huru ili kuainisha hatima ya baadaye ya nchi hiyo na watu wake na watu wa matabaka yote. Katika sehemu ya makala hiyo amegusia jinai zinazofanywa na utawala wa Israel dhidi ya watu wasiokuwa na hatia wa Gaza na kuhoji ni nani wa kubeba dhima ya aibu na fedheha za jinai za Israel. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran amesema kwamba watu wa haki za binadamu wamekuwa ndumila kuwili kwa nchi za Magharibi, na ameandika kwamba kuonyesha masikitiko na kuonyesha kuwa na wasiwasi ndio maneno rahisi zaidi na wakati mwingine yasiyokuwa na maana hata chembe yanayotumiwa katika misamiati ya nchi nyingi zinazohusika na kubadilisha hatima ya watu wa Asia Magharibi. Araghchi amemalizia andiko lake kwa kusema hapana shaka kwamba kwa kuzingatia hali iliyopo Palestina na watu wa Sham, ulimwengu wa Kiislamu una wasiwasi mkubwa juu ya mustakabali wa eneo la magharibi mwa Asia. Hata hivyo, andiko hilo la Bwana Araghchi linamaanisha kwamba Iran inakubaliana na uwepo wa makundi ya wapiganaji ambayo wakati mwingine yanaasi na kuwa makundi ya ugaidi. Makundi mbalimbali katika mataifa katika Asia Magharibi yametajwa kwamba kuwa ni makundi ya kigaidi kutokana na namna ambavyo yamekuwa yakifanya ukatili katika baadhi ya mataifa. Hata hivyo, makundi hayo baadaye yamejikuta yakisababisha mauaji katika mataifa yao. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli iliyotolewa na Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Iran, akisema kwamba anaunga mkono kuwepo kwa makundi ya wapiganaji, akiamini ndio suluhu ya Israel kutoteka maeneo katika mataifa mbalimbali katika Mashariki ya Kati. Anaamini kwamba makundi hayo yataweza kupambana kwa ajili ya ardhi yao licha ya kwamba serikali zao wakati mwingine zimekuwa na unafiki na zimekuwa zikiungana pengine na mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Marekani. Ikumbukwe hata wakati utawala wa Assad unaangushwa, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran Bwana Ayatollah Al-Khamenei aliwahi kutoa tamko kwamba kilichosababisha kuanguka kwa Israel ni unafiki uliofanywa na baadhi ya viongozi ndani ya taifa hilo la Syria ambao waliungana na Israel pamoja na Marekani. Lakini pia amesita kulitaja taifa moja ambalo anasema kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo yamehusika moja kwa moja na kuanguka kwa utawala huo wa Bashar al-Assad. Basi endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.